Na wasalimuni nyote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Sina hakika kama sauti yangu itatosheleza mpaka huko, isipokuwa kwa kuwa hata Bwana wetu Yesu Kristo hakuwa na microphone wala hakuweka speaker, lakini mikutano yake yote alihubiri vizuri sana kuliko hata sisi, na alisikika vizuri sana na alieleweka vizuri sana. Na kutokana na dhana hiyo, leo hii tunapata utukufu ule ambao alikuja nao hapa duniani na kuuachilia kwa watumishi wake. Hatimaye leo sisi tunahubiri, tumeshika nafasi yake kama wachungaji wasaidizi wake, tukiamini kwamba siku moja atakuja kwa ajili ya kumlipa kila mmoja sawasawa na alivyokusudia yeye mwenyewe. Hata tulipa sawasawa na matendo yetu, atatulipa sawasawa na alivyokusudia yeye mwenyewe, kwa kuwa sisi kama wanadamu hatuwezi kutenda kwa kiwango ambacho ameamuru tukitende. Sisi tuna mapungufu mengi sana na tunatakiwa kujitakasa kila saa. Imani yetu ni kwamba kwa sababu tumeitwa naye kwa jina lake, basi tuna imani kwamba atatusamehe madhambi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Katika tafakari ya asubuhi ambayo Bwana wetu Yesu Kristo ametujalia kuwa nayo ili tupate kutafakari kabla ya kwenda kwenye ibada rasmi, tutamtazama rafiki wa kweli, rafiki wa kweli ambaye Bwana wetu Yesu Kristo ametufundisha sisi hapa, ili kusudi kwa kutumia mfano ule tupate kujifunza, tupate kuenenda sawasawa na jinsi tulivyofundishwa. Tusibuni buni mambo yetu sisi wenyewe kwa akili zetu, kwa kuwa yeye amesema mahali fulani atazikataa akili za hao wenye akili na hekima zao pia atazikataa, isipokuwa ile ya kwake itasimama hata milele. Katika kitabu cha Luka sura ile ya 18 tutasoma kwa kirefu kidogo. Kuna mistari minane hapa ambaye Bwana wangu na baba yangu leo amenijalia nipate kuisoma katika sura hii, sura ya 18 aya ya kwanza mpaka ya 8. Neno la Mungu linasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumuomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni, asema yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hata wapatia haki wateule wanaomlilia mchana na usiku? Naye ni mvumilivu kwao. Nawaambia, atawapatia haki upesi, walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Kuna swala nauliza hapa. Atakapokuja ataikuta imani kwetu? Manake wakati fulani inawezekana kwamba hiyo imani yetu imepelekea tukasumbuka sana katika kuomba, lakini tusione kile tunachokiomba. Hichi ndicho anachouliza hapa. Atakapokuja kukubariki atakuta kuna imani ndani yako, moyoni mwako kuna imani. Atakuta roho yako ilijinyenyekeza kwake kweli. Ulimwambia kwa kuugua, ulijisumbua. Ndicho anachokiuliza hapa. Swala la kuomba ni moja. Ndicho kitu ambacho tunatakiwa tujifunze hapa. Swala la kuomba ni moja, lakini swala la imani ndio swala la msingi hapa. Anauliza na, nataka nije kuwasaidia, ndio kusudi lake hapa.
Mimi nataka nije niwasaidie, nataka nije nikupe hicho unachokiomba. Tunaelewana? Bwana mkubwa hapa anazungumza hapa, anasema mimi nataka nije nikupe hicho ambacho unaomba. Umesema unaomba nini? Ninaomba uzima wa milele. Anasema sasa nataka nije nikusikie, alafu nikujalie huo uzima wa milele ambayo unautamani, ili siku ile nitakapokuja kuzihukumu siri za wanadamu, nawe uwe miongoni mwao waliostahili kukaa pamoja nami na kunishangilia milele. Anataka kujua kwako, anataka kujua kutoka kwangu iwapo kama kuna imani ya kutosha kumweleza Bwana wetu Yesu Kristo, kumwalika aweze kuja kunijalia hicho ninachokiomba. Tuna mambo mengi, lakini nia kuu ya kanisa ni uzima wa milele. Hatuna nia nyingine kama kanisa la Kristo. Hatuna nia zaidi ya kumtaka, kumuomba Bwana wetu Yesu Kristo, kumsihi tena na tena, ili siku atakapokuja tustahili kuunganishwa pamoja na jeshi la mbinguni litakalokuwa limemsindikiza siku hiyo. Lakini sasa bado tunaishi katika mwili huu. Ni kweli mwili huu tumejitoa sadaka kwa ajili ya kumtumikia Kristo. Ni kweli ametuambia kwamba tujikane nafsi zetu, tujitwike msalaba tupate kumfuata. Ni kweli ametuambia njia tunayopitia ni nyembamba. Na ni kwa sababu njia tunayopitia ni nyembamba, ni wazi kwamba dunia imetukataa ili kusudi mbingu ipate kutukubali. Haiwezekani kabisa tukakubaliwa na dunia na mbingu ikatukubali. Mungu amesema mahali fulani, akasema amjui kwamba yeye aliye rafiki wa dunia ni adui wa Mungu. Amesema Mungu wetu amesema mtu atakayejifanya kuwa rafiki wa dunia manake amejifanya kuwa adui wa Mungu. Sasa sisi tumeitwa na Kristo twende kwake, tumueleze habari zetu zote tulizo nazo. Anauliza kuhusu imani. Tusema hapa kwamba tunatakiwa tuanze kujinyima yale mambo ambayo mwili unapenda ili tujipeleke kwa Mungu. Ni kwa sababu watumishi wa Mungu tunaowasoma sio hawa tunaowasikia huko, hawa ambao tunawatazama katika maandiko matakatifu, walijinyima mambo mazuri ya dunia hii ili kusudi wakapate mambo mazuri ya mbinguni. Yaani maanake walijisumbua kwa ajili ya hayo. Utakapojisumbua kwa ajili ya uzima wa milele, maanake unakubali kuteseka. Maanake unakubali hata njaa unaikubali. Maanake hata kuishi pasipokuwa na mavazi bora unakubali. Maana kuishi hata bila kula vyakula vinono, mwili huu unatakiwa uweze kuyasamehe. Maanake usingizi mzito mwili huu unatakiwa kusamehe. Manake fahari za dunia hii mwili huu unatakiwa kusamehe, kwa sababu Mungu anataka imani hiyo, akuone kweli umeachana na vitu vya duniani. Sasa sisi tunatakiwa kujiuliza kama ni kweli tumeachana vitu vya duniani, ili yale tunaomwambia apate kujibiwa. Anauliza mwisho hapa, nitakapokuja nitaikuta imani duniani kwenu ninyi ambaye mnanililia usiku na mchana? Maana amesema hapa, amesema na Mungu je hatawapatia haki watu wake wanaomlilia usiku na mchana? Amesema hapa. Lakini anachokitaka kutoka kwetu imani yetu, imani yetu kwake. Anatamani kualikwa na imani yetu. Ni kweli tuliamini, ni kweli tukabatizwa, ni kweli tukaokoka, ni kweli tukafanyika kuwa wana wa Mungu, lakini maisha yetu yanayoendelea ni ya kumwalika Kristo aweze kuja. Maanake anauliza kwanza ili kusudi akiona hiyo imani imvute apate kuja, aikute imani kwetu, afanye hicho ambacho tunachokiomba. Anazidi kusema katika sura ya 11, sura ya 11, ili kusudi tupate kuona maombi tunayompelekea rafiki, na rafiki wa kweli ni Yesu Kristo. Hatutaweza kupata rafiki wa kweli katika dunia hii, isipokuwa tutampata rafiki wa kweli huko mbinguni, yeye mwenye kusamehe, yeye atakayeturithisha uzima wa milele. Sio rafiki atakayesema pokea biashara, sio rafiki atakayesema pokea mali, sio rafiki atakayesema pokea umaarufu, sio rafiki atakayezungumza habari za ulimwengu huu, rafiki atakayezungumza habari za uzima wa milele na raha tele. Sura ya 11 mstari wa 5 mpaka 13, na hapa nako ni parefu kidogo. Anasema, akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane Na kumwambia rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini, nami sina kitu cha kumwekea mbele yake. Naye yule wa ndani amjibu akisema, usinitaabishe, mlango umekushafungwa, nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe. Nawaambia ya kwamba ijapokuwa aondoki ampe, kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumwomba ataondoka na kumpa kadiri ya haja yake. Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, na abishaye atafunguliwa. Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki badala ya samaki atampa nyoka? Au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba yenu aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamuombao? Anauliza hapa kwa sababu anapotutazama sisi ambaye mara zote tumekuwa tukijichafua kwa dhambi, lakini watoto wetu wanapotujia na kutuelezea haja zao, ni nani hapa kati yetu ambaye amemfukuza mwanawe? Ni nani ambaye mwanawe amekuja ana haja na wewe unaiona haja, kwambia baba, shati langu la shule sasa limechakaa, naomba uninunulie lingine, alafu akamfukuzilia mbali? Yupi hapa? Ni yupi hapa ambaye mwanaye amekuja kwake akamwambia baba nina njaa, mama nina njaa, alafu akamfukuzilia mbali? Manake hichi anachokisema, anachokitaja kama nge, anakitaja kama jiwe, anakitaja kama nyoka, ni yale mambo mabaya, wala sio nyoka. Wewe nyoka unampata wapi upe mtoto wako? Isipokuwa anazungumzia yale mambo mabaya. Mwanao atakapokuja kukuomba jambo jema, ndicho anachouliza hapa, utampa baya? Kama wewe uliye muovu umeweza kujua kwamba mwanangu ameomba mema, nimpe mema, basi anasema Baba yetu aliye mbinguni ni zaidi kuliko sisi. Kwa kuwa sisi tumejua mema, basi tujue kwamba mema hayo yalianzia huko mbinguni, tukaambukizwa sisi, ili kusudi tutende mema kama Mungu anavyotenda mema, tuwe watakatifu kama Mungu alivyokuwa mtakatifu, ili atakapokuja aone hiyo imani kwetu. Atakapoiona hiyo imani kwetu, aweze kujibu yale tunayomwambia, auone ukarimu kwetu, auone upendo kwetu, aone urafiki kwetu, aone ibada kwetu, aone moyo wa unyenyekevu kwetu, aone moyo wa kusihi kwetu, ili kusudi aweze kutenda yale ambayo tunamuomba. Lakini haya yote yanatakiwa yaambatane na wokovu. Sio haya yanakwenda kuonekana kwa watu wa dunia, watu ambao hawajui Yesu Kristo ni nani, watu ambao hawataki kusikia habari njema za ufalme wa mbinguni, wanataka kusikia habari njema za ufalme wa duniani ili wawe na ufalme duniani. Anataka sisi ambao tunakusudia kumwalika ili siku moja naye atualike kwake mbinguni tukakae pamoja naye. Tutakwenda kumalizia ujumbe wetu kutoka katika Injili takatifu kama ilivyoandikwa na mtumishi Mathayo sura ile ya 7 mstari wa 24 mpaka 28. Sura ya 7 mstari wa 24 mpaka 28, pale anaposema mstari wa 24 pale anaposema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo, makutano walishangaa mno kwa mafundisho yake. Makutano walishangaa mno kwa mafundisho yake. Lakini sisi tutachukua ule mstari wa 24 mpaka 28 Na 5, 24 mpaka 25, anaposema basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua iliponyesha na maupepo yalipokuja, yalipopiga ile nyumba, lakini ile nyumba haikutikisika wala haikuanguka. Anazungumzia imani ile ambayo alizungumza tangu mwanzo pale kwamba huyo mwana wa Adamu atakapokuja duniani ataikuta imani. Ndicho anachokwenda kukizungumza tena hapa. Anasema ni nani mwenye akili? Ni yule ambaye amempokea Kristo kwa nguvu zake zote, kwa akili yake yote, kwa roho yake yote, na kuyatenda kama alivyosema, bila kuongeza wala kupunguza, bila kulainisha. Maanake siku hizi tunaona mafundisho ya Kristo watu wamelainisha lainisha ili yawe rahisi, lakini mafundisho ya Kristo ni rahisi kabla hatujayalainisha lainisha. Watu wametaka kunakshi wakifikiri kwamba kuna sababu ya kufanya hivyo ili kuvuta watu, lakini Kristo anataka tujikane nafsi zetu, tujitwike msalaba wetu, twende tumfuate kwa imani ya Kristo, ili twende tukapokee tunachokusudia kukipata kutoka kwake. Na kusudio letu kuu ni uzima wa milele. Haya mengine tutapewa kwa ziada, akipenda atatupatia, kwa sababu yeye ni baba yetu, kwa sababu yeye kwetu ni Bwana, kwa sababu yeye kwetu ni Mwokozi. Akipenda, wala hatutalazimisha. Mtu mpumbavu hapa anayetajwa ni yule ambaye anafikiri Yesu anachelewa, ni yule ambaye anafikiri Yesu amemnyima. Sasa anataka kutumia akili zake, anataka kutumia nguvu zake, anataka kulazimisha kuwa tajiri. Utajiri gani ambao tumeona maelfu elfu ya matajiri wamefukiwa chini, wakaacha mali zao wasijui hata ni za nani tena, zikaanza kugombaniwa huko duniani, na hata wanayegombania hawatazichukua waende nazo. Kumbe mali ya kweli iko mbinguni ambako Yesu anatusubiri. Akiona imani kwetu anakwenda kutualika kwake, tukaishi pamoja naye, tukale raha pamoja naye isiyokoma, isiyokifu, isiyozoeleka, isiyokinai, inayochochea raha kila saa, inayochochea uzima kila saa, hata milele na milele na milele yote tutakwenda kuishi pamoja naye. Bwana abariki neno lake.